Kwa kuangalia pale tukaona okay, watoto wanatoka wamefaulu mtihani wa darasani, lakini wanapata ugumu kupambana na mtihani wa maisha. Ndiyo maana tukatengeneza dira yetu inayotuelekeza kwamba mtoto shuleni afundishwe elimu ndani ya darasa, yani taaluma, lakini wakati huo huo afundishwe elimu ya maisha, na ndicho ambacho tunatembea nacho hapa Max Pre and Primary na shule zake zote dada, kuanzia shule ya awali mpaka sekondari. Na naomba niwaambie wapendwa wazazi, suluhisho la kuondoa umasikini ni kuanza mapema kupambana na umasikini, na mapema huko ni lazima tuanzie ngazi ya shule. Ngazi ya shule. Watu wengi tunaanza kupambana kufahamu elimu ya maisha baada ya kumaliza chuo kikuu, ndio tunaelewa kumbe maisha yanahitaji hiki na kile. Lakini tukianza mapema kuwafundisha watoto wetu katika umri mdogo, maana yake watapata elimu ya darasani, lakini pia watapata elimu ya maisha katika umri mdogo, ambayo itawasaidia sasa watoto hawa kwenda kufanya vizuri na kuwa bora katika maisha na hatimaye kuondoa huyu adui masikini katika nchi yetu.
Majina anaitwa Mchungaji Florian Katunzi, ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya Maxi. Namshukuru Mungu kwanza hii ni maafali yetu ya pili, lakini kikubwa ambacho naweza nikasema kwamba shule yetu kwa ujumla ina maadili mazuri. Kwa mujibu wa swali lako, shule yetu ina maadili mazuri na unaona kwamba tuna miaka almost miwili na nusu, lakini unaweza ukaona ukuaji. Kama nilivyosema tangu mwanzo, heri sifa njema. Sifa njema ndio sifa yake inayofanya watu waje. Kwa tangu tuanze shule, sifa yetu imetoka na imesikika, na unaweza ukaona kabisa kwamba wazazi wamehamasika kuleta watoto wao kwenye hizi primary zetu. Tunamshukuru Mungu katika hatua hiyo.
Kwa watoto waliopo hapa inaonekana dalili za wazi kwamba ile haki ya sisi kupewa mamlaka ya kulea watoto hawa tunaitekeleza. Kwa hali hii, kwa utayari mlionao na kwa hiki mlichotuonyesha hapa, huyo mwenye watoto wake awaongeze baraka zaidi. Wazazi wenzangu, na mimi niungane na waliotangulia kuwasisitiza, hapa ni mahala sahihi pa kuleta watoto wetu. Miongoni mwa mahala sahihi pa kupeleka watoto kwa ajili ya maisha yao ya baadaye, maana yake hawa ndio warithi wetu. Sisi tunaitwa baba, babu, bibi, mama leo, dada, lakini hawa ndio wataitupokea sisi. Wengine tutakuwa tumeshatangulia, wengine tumekosa nguvu. Inatakiwa hapa mahala pawe mahala bora duniani pa kuishi. Sasa hapawezi kuwa mahala bora hapa duniani pa kuishi bila ya watoto wenye maarifa, na maarifa njia yake kuu ni hii. Niwaombe sana, kwa malezi haya naamini hawatakuwa wale vijana ambao tayari washafunga manati kungojea walimu zao mitaani. Haiwezekani. Kwa malezi haya haiwezekani. Lakini kuna mahala kwingine vipo hivyo vitu. Mtoto anapofika kuwa kijana, maana wengine vijana nimewaona hapa, si watoto watupu hapa. Sasa ukimpata kijana mtulivu kwa kiwango hiki, na tukitengeneza wengi zaidi, na kwa kuwa hawa watoto nimewasema wana mwenyewe, huyo mwenyewe lazima atutilie baraka. Akitutilia baraka, tunatengeneza maisha ya baadaye yenye amani zaidi. Panyarodi hawatokuwepo kwa staili hii kama tunashirikiana vizuri sisi wazazi wote na nyinyi wawezeshaji watoto wetu shuleni. Sisi tunashirikiana na nyinyi, lakini pia tunashirikiana na watoto kuhakikisha malengo yanatimia.